Yes, Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanaume alimpatia mamlaka ya yeye kuitwa mwanaume, na ndiyo maana akaitwa mwanaume. Na kuna baadhi ya maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia mwanaume. Alimwambia hivi, katika maisha yako ambayo utaishi hapa duniani, kuna hivi vyakula ambavyo nimekupangia ambavyo utakuwa unakula, vitakuimarisha katika afya yako ya uzazi pamoja na afya yako ya mwili. Kwa hivyo basi, wewe kama mwanaume utakuwa unatumia vyakula hivi hapa. Lakini mwanaume akasema, hapana baba, mimi nitakuwa natumia vyakula hivi hapa. Mungu hakuishia hapo, akamwambia hivi, kwa sababu kuna vitu vitamu pia nimeviandaa kwa ajili yako ambavyo utakuwa unavitumia wewe ili viweze kuboresha na kuimarisha zaidi. Kwa hivyo katika maisha yako yote utakayoishi duniani utakuwa unatumia vitu vitamu hivi hapa. Lakini mwanaume akatafakari akasema, hapana baba, mimi nitakuwa natumia hivi hapa. Lakini hivyo hivyo Mwenyezi Mungu hakuishia hapo, akamwambia mwanangu, kwa sababu wewe ni mwanaume na kuna vinywaji ambavyo unatakiwa uvitumie kwa ajili ya kudetox mwili wako na kuboresha afya yako ya uzazi. Kwa hiyo katika maisha yako yote utakuwa unatumia vinywaji hivi hapa. Lakini mwanaume akatafakari na kutafakari akasema, hapana baba, mimi nitakuwa natumia vinywaji hivi hapa. Lakini kubwa kuliko, Mwenyezi Mungu akamwambia, kwa sababu wewe ni mwanaume na una haki ya kuitwa baba na kuwa mume bora wa familia, katika maisha yako utatakiwa uwe na mwanamke uoe na uweze kuwa na familia. Na kwa wenzetu Waislamu ilihalalishwa kabisa aoe wanawake wanne. Lakini mwanaume na akili zake zilivyokuwa fupi, akatafakari akasema, hapana, mimi nitapiga punyeto. Sawa. Kwa hiyo sasa mpaka hapo Mwenyezi Mungu akasema sawa, ukipata matatizo ya magonjwa ya mapungufu ya nguvu za kiume, matatizo ya sukari, matatizo ya presha, hiyo itakuwa ni juu yako. Na ndiyo maana wanaume wengi wa sasa hivi hawawezi kabisa kuperform tendo la ndoa kulingana na mtindo wa maisha wanaoishi na vyakula wanavyotumia. Unakuta kijana ana miaka 20, 25 lakini ana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Hii inatokana na kwamba ulaji wako ni mbovu. Kwa hiyo rekebisha ulaji wako, fanya mazoezi, kula vyakula ambavyo vitaboresha afya yako ya mwili pamoja na nguvu za kiume. Utakuja kunishukuru baadaye. Karibu sana, endelea kunifuatilia.